Hapo kuna makorongo ya ajabu. Tunawaomba jamani, mkatusikilize, yani la kwetu mkasikilize, tunawaomba jamani.
Wakati ule akinieleza taarifa za kuwa mtoto ameangukia kwenye maji, si tulifikiri ni mtoto mmoja.
Kidogo nikamwambia njooni niwashike mkono tuvuke. Akasema nenda kamuite mama, maji yatajaa.
Baada ya ukame uliodumu takribani miezi mitatu katika maeneo mbalimbali hapa Babati mkoani Manyara, na siku ya jana majira ya mchana mvua ilipiga kubwa sana, mvua ambayo ilidumu takribani lisali moja na nusu, na mvua hii imeathiri kwa kusababisha vifo vya watoto wawili wa shule ya msingi Kiongozi ambao wanaishi katika mtaa huu wa Malangi, na hapa ndipo sehemu ambako ilitokea watoto hawa kusombwa na maji katika ile korongo wakiwa wanatoka mashuleni kuelekea nyumbani majira ya mchana. Tumefika hapa kuona hii sehemu, lakini pia tutazungumza na familia ya watoto hawa, lakini pia mmoja wa mtoto ambaye alikuwa katika eneo hilo akiwa anavuka, ambaye yeye ni mkubwa, atazungumza. Watoto hawa wana umri miaka 6 na miaka 7, ambao mmoja anaitwa Ezra na mwingine anaitwa Regina, lakini wote ni watoto familia moja. Mtoto mmoja ambaye ni Ezra ni mtoto wa mke mkubwa, lakini mwingine huyu Regina ni mtoto wa mke mdogo.
Fika pale njiani tukakuta maji bado kidogo, nikamwambia njooni niwashike mkono tuvuke. Akasema nenda kamuite mama, maji yatajaa. Ili ninafika pale mwenzangu maji yakajaa fulu, mwenzangu alikuwa anasogea, maji yakamsogelea, maji yakajaa hadi juu, ndio akatelezea, maji yakamsogeza, ndio akadumbukia maji, ndio akampeleka.
Mimi kwa jina naitwa Abubakari Mpinga, ni mkazi wa kijiji cha Masware. Kwa siku ya kuamkia jana nilikuwa na ziara ya kuja kumsalimia mamangu mdogo ambaye anakaa kijiji cha Kiongozi. Nilifika hapa Kiongozi kwenye muda wa saa 4. Nilimkuta mama yupo, tukaendelea kusalimiana na mama. Baada ya huo muda wa saa 4 mvua ilianza kunyesha kwenye muda wa saa 5. Mvua hiyo ilikuja kawa pamoja na upepo mpaka kwenye muda wa saa 6:30, ambaye ni mvua kubwa mno. Lakini nilipofikia niliangalia saa kwenye saa 7, baada nikaona imekatika. Ndio tuliposikia wange linapigwa. Alitoka shemeji yangu akiwa anaitwa Ramadhani akikimbia kwenda kwenye wange. Alipofika kwenye wange ndiko akakuta kwamba kuna mtoto wa mjomba wangu Elia amepelekwa na maji. Akaamua kuchukua jukumu la kupiga simu kwa mke wake na kuniuliza mimi, shemeji yupo? Akaambiwa shemeji yako yupo. Akamwambia mwambie kwamba hawa wawili hii wange ni watoto wa mjomba wake Elia ndio wamepeleka, ameangukia kwenye maji. Wakati ule akinieleza taarifa za kuwa mtoto ameangukia kwenye maji, si tulifikiri ni mtoto mmoja. Mimi niliondoka na kuja kwenye na mimi pia kwenye wange. Nilipokuja hapo nikakuta watu ndio wanafuata korongo kufuata mahala mtoto ameangukia. Bahati nzuri wakawa wameuona. Ndipo tulipoingia kwenye korongo. Lile korongo ni refu. Tulimtoa yule mtoto. Nilipofika huku nyumbani ndio nikapata taarifa kwamba walikuwa watoto wawili walioachwa pale pembeni ya maji. Ndio tukasema sasa huyu mwingine yuko wapi? Ambaye ni nani? Akaniambia ni Ezra, naye ni mtoto wa mjomba wako. Nikamwambia sasa hebu rudini korongoni vijana mkatafute ili tujue kwamba na huyo yuko wapi. Ndio ikawa na yeye labda ameangukia kwenye maji. Kweli vijana walirudi wakaenda wakatafuta, wakamkosa, wakarudi, wakatafuta. Wakarudi tena wakaniletea taarifa, maana mimi aliniambia mzee, wewe usiondoke, kaa hapa hapa ili ukiwa unakuja watu unawapa maelekezo mahala sisi tumeelekea. Maaskari walifika wakanikuta bado vijana bado wako wanatafuta. Ndio mimi nikawaeleza maaskari na nilimuita mwenyekiti wa kitongoji alipokuwa na wale vijana ili kuja kunisaidia maelezo. Mwenyekiti wa kitongoji alipokuja baada akakuta mtoto ametoa maelezo kama jinsi alivyotoa maelezo kwenu. Tukamaliza, ndio nikamuuliza tena mimi mwenyekiti wa kitongoji, je, huyu mtoto mwingine wa kiume kule mmeshampata? Akaniambia ameshapatikana. Wapi? Ameteremshwa kule chini, ameokotewa kwenye idara ya maji, naye vile vile ameshafariki. Tuliondoka moja kwa moja na maaskari mpaka pale mahala mtoto alipokuwa ameokotewa.
Jina langu naitwa Christina, ni mkazi wa Malangi. Kiukweli Tulipata msiba wa kushtuka, wa msiba ambao ulileta taharuki kwa watu wengi. Watoto walienda shule, wakati wanarudi mvua ukawanyeshea, mvua uliwakuta njiani. Mvua ule ulianza kwenye saa 5, saa 6 kasoro dakika kama 15, ilinyesha muda wa lisali moja. Mvua ule ulijaza makorongo maji. Baadaye hata watoto wangu walienda shule na ndio walifuatana na hao marehemu. Na watoto wangu walipofika, mimi nilikuwa nyumbani nimetoka tu shambani nimefukuzwa na mvua. Kufika tu nyumbani, watoto wangu walipofika na wahoji, jamani, si mngeenda hata kwa jirani kuliko mnyeshewa na mvua? Wakasema sisi tumeona imetukuta njiani tukakosa pa kwenda, shule iko mbali na manyumba, tukabidi tu tuvumilie mvua. Wenzenu wako wapi? Wanasema wameenda nyumbani. Mlikuwa na kina nani? Na kina Recho na kina Ezra. Wako wapi? Wameenda nyumbani. Kidogo kama dakika 15 nikasikia mama yake sasa na marehemu anapiga kelele. Nikakimbia. Kukimbia kati yangu na mama na au familia hii kuna korongo. Nilishindwa kutoa msaada, niko ng'ambo ile, mama yuko ng'ambo hii. Kwa hiyo nilikuwa namsaidia tu mama, alitamani hata kujitupia kwenye maji. Nikawa napiga kelele, mama usiruke kwenye maji. Mama tulia, maji yapungue. Anasema mtoto wangu ameenda na maji. Nikamwambia mtoto yupi? Akasema Regina. Wakati huo huyo wa kiume hatukujua kwamba amechukuliwa na maji. Basi baadaye maji yalipopungua tukafuata makorongo, ndo tukamkuta mtoto wa kike. Hatukujua mwingine ameelekea wapi. Kuuliza uliza tukaambiwa pia hayupo. Basi tukafuata korongo na baadaye ndipo aliweza kupatikana. Ila tunaomba jamani, changamoto ya hapa, shule iko mbali, mtusaidie. Shule iko mbali, mtusaidie, mtuwekee hata shule changarawe jamani. Hata rais wetu aweze kututetea tupate shule, tuwekewe shule na madaraja. Hapo kuna makorongo ya ajabu. Tunawaomba jamani, mkatusikilize, yani la kwetu mkasikilize, tunawaomba jamani. Hapa hii ndo mara ya kwanza hili la upande huu, lakini hili la magharibi hili li mara nyingi tu watu wanapata nani, wanapata watu wanachukuliwa na maji, na hata kuna dimbwi linachukuliaga watoto. Kwa hiyo tunaomba madaraja tuwekewe hapo, kuna makorongo za kutisha.
Umbali wa shule hapa shule ni kama kilomita ngapi?
Hapa kilomita kama 2 kufika Kiongozi, kilomita kama na nusu kule Malangi. Kwa hiyo changamoto ya shule kwa mtoto wa chekechea anaenda, mtoto wa miaka 4 kiukweli ni changamoto. Hata na mtoto wa la kwanza bado ni mdogo, kutembea kilomita 2 au kilomita 1 na njaa. Mtoto hata jioni hawezi hata kusoma au kujisomea jioni, kwa sababu akifika amechoka, hata ule muda wa kula anaona tu anajilazimisha.
Mimi jina langu naitwa Pili Juma. Kuhusu na hili korongo linakula watoto sana. Korongo hili hapa, hii kubwa hii hapa, limekula watoto mpaka na mtoto wa kakaangu. Halafu isitoshe, hii korongo ningeomba hili korongo la Kiongozi lingetengenezwa daraja. Mimi mwenyewe ndio mpishi wa pale shuleni na ni balozi wa hapa Kiongozi. Daraja hamna. Kuna watoto ambaye wa mtaa wa kwetu, wale watoto wakikuta korongo limejaa maji hawapiti kwenda kusoma. Je, kama ingekuwa kuna mtihani, watoto si wamekosa haki yao? Watakuwa wamekosa haki yao. Na mimi naye ni mpishi wa pale. Kama ndio korongo limejaa maji, watoto watakulaje? Hawatakula.
Hivyo wito wangu kwa serikali, naomba watusaidie namna yoyote kujenga eneo hili la Changarawe ipatikane shule, kwa sababu hii ni majanga inajitokeza mara kwa mara. Kwa hivyo mimi naomba uongozi wa ngazi ya wilaya, halmashauri watusaidie namna yoyote shule kupatikana eneo hili la Changarawe au eneo hili la Malangi pamoja na Kiongozi. Ni muunganiko wa vijiji vitatu tofauti. Kwa hiyo mimi ningeomba hapa katikati tupate shule ili adha hii isiwepo tena.
Umbali kutoka hapa mpaka shuleni ni takribani kilomita ngapi?
Kutoka hapa mpaka Kiongozi nadhani kama sikosei ni kilomita 2 kasoro, lakini kutoka hapa kwenda Malangi ni kilomita 1.5 hivi. Kwa hiyo hivi kwenda Malangi kuna korongo kubwa ambalo havivukiki kimasika, kwa hiyo ni adha kubwa, bora Kiongozi. Kwa hiyo wito wangu naomba kwa serikali itusaidie kwa upande huu tupate hata angalau shule ya watoto ya awali. Ina athari kubwa kwa sababu lazima wewe mzazi umpeleke umfikishe mpaka kwenye njia kubwa ya lami ndivyo aende shuleni.
Kwa sababu huwezi acha kwenye hayo machaka, kuna nyoka, kuna fisi, kuna mbweha. Kwa hiyo wanyama wakali wapo, isipokuwa tunaomba kwa adha hii tusaidiwe tu, sisi tunaomba msaada.